Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamda yuwafi ni'mahu wa yukafu mazidi. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna habibana wa azimana wa sayyidana wa maulana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetukuka, Allah ambaye aliyekuwa ni mzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha jamil, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri. Ndugu yangu, Allah ni mzuri, Allah ni mpole, Allah ni mwenye huruma, Allah ni mwenye mapenzi na waja wake. Ndio maana akasema wama khalaqta aljini wal insi illa li'abudu, sijaumba majina watu ila isipokuwa waweze kuniabudu. Ndugu zangu, nimekuja leo na wale ambao wanapata matatizo, wanaangaika kwenda kwa waganga. Inafikia hatua wanafanyiwa vitu ambavyo si vizuri, inafikia hatua waganga wanawaingilia wanawake ambao si halali zao. Nikasema leo jitahidi nije na kitu ambacho ni kizuri kwenye jamii, jamii iweze kunufaika. Kuna wale watu ambao wanaohitaji kutengeneza mivuto katika miili yao, basi hii ni siri ambayo naotoa, hii ni siri ya Qur'ani na kuletea, ambayo inakwenda na Ayat Kursi, inakwenda na surati Al-Falaq, inakwenda na surati Ikhlasi pamoja na Nasi. Ndugu yangu, kuna vipengele vinne hapa nikapenda leo niweze kushare na wewe ili uweze kufanikiwa. Ndugu yangu, usipate tabu, majambo yako hayaendi, unakaa dukani ya uzi, unakaa kwenye cherehani yako upati wateja, unakaa katika ofisi yako upati wateja. Nimekuja leo na kitu ambacho ni kizuri sana. Ebu naomba ufanyie kazi, naomba ufanyie kazi ndugu yangu. Ndugu yangu, naomba utaandaa vitu hivi vifuatavyo. Utaandaa karatasi yako, utaandika Suratul Fatiha mara 7, kisha utaiweka ndani ya maji. Ile karatasi yako itayayuka, tunaita kombe. Kisha baada ya hapo utachukua hayo maji ambayo tayari yameshakuwa ni kombe, utamimina chumvi ya mawe viganja vitatu, kisha utamimina mafuta yanayoitwa miski nyeupe, utamimina mle kwenye ndoo yako. Kisha utachukua malimao, utakata vipande vidogo vidogo, utakamlia humo. Kisha baada ya kukamilia, utatoa zile takataka za yale madude ya malimao. Kisha baada ya hapo utamtafuta ni ustadhi ambaye mwenye makhraja mazuri, atakusomea Qur'ani yako katika hiyo kombe, au we mwenyewe fanya, maana atakuomba pesa. Utasoma Ayat Kursi 21, utasoma Qul huwallahu, nitumie njia hiyo, Qul huwallahu mara 21, utasoma Suratul Falaq mara 21, utasoma Surati Nasi mara 21. Ndugu yangu, chukua hayo maji, utaanza kukoga siku 7. Hiyo inaondoa mikosi, vifungo, hasadi na husuda, hujalia nuru katika mwili wako. Hii ni zawadi yangu. Najua haya mambo ya network, haya mambo ya mitandao, hizi video zinaishi, watakuja watu watatumia nilivyoelekeza huko mahala ambapo mimi nitakapokuwepo.
Mimi nitaandikiwa thawabu. Ndiyo kilio changu, ndiyo mawazo yangu. Ewe ndugu yangu, niseme wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.